You will come to realize there are times in life that we did not go looking for a battle, but we woke up and found ourselves in a battle. Kuna wakati hatuamui kwenda vitani, sawa eh? Ila tu tunaamka asubuhi tunajikuta tupo kwenye vita. Najua hizo nyakati hauamui kwenda wapi? Vitani, ila unaamka tu asubuhi unajikuta upo kwenye nini? Kwenye vita. Kama mipaka ya kiroho ni midogo, hiyo ni zoruba imekuja na tufani inambeba mtu. Naelewa mtu wa Mungu? Kwani niulize swali, ulipigiwa simu mama kwamba utaugua? Ulipigiwa simu? Yaani very surprise. Yaani imekuja tu surprise. Sasa sizungumzi kwa nyakati ngumu tu, lakini kuna wakati tunajikuta tupo kwenye mazingira ambayo kuna fursa kuzitafutaga kabla. Unaelewa? Upo kwenye mazingira ambayo fursa zimekuja hukuwahi kuzitafuta kabla. Kama haukutanua mipaka ya kiroho, haukuwekeza kwenye maombi, ndugu yangu, ni fursa, lakini itageuka kuwa machozi. Unaelewa? Itageuka kuwa nini? Kuwa machozi. Ase. Haya. Tunahitaji kutanua mipaka ya kiroho. Kwa unapoamka asubuhi unajikuta kwenye vita. Kinachoamua ni nini, mtu wa Mungu? Mipaka uliyoitanua kwenye maisha ya kiroho. Unaelewa? Mipaka uliyoitanua kwenye maisha ya kiroho. Namba tatu, kutanua mipaka ya kiroho ni ishara ya kuwa mwaminifu kwenye machache uliopewa na Mungu, ili Mungu akuamini katika makubwa. Ni ishara eh? Kutanua mipaka ya kiroho ni ishara ya kuwa mwaminifu kwenye machache uliopewa na Mungu ili Mungu akuamini katika makubwa. Unanielewa eh? Mungu amekupa neema ya kuomba, tanua mipaka kwenye eneo la maombi. Mungu amekupa neema ya kusoma neno, tanua mipaka kwenye eneo la kusoma neno. Mungu amekupa neema ya kufunga, tanua mipaka kwenye eneo la kufunga. Mungu amekupa neema ya kuwa mwaminifu, tanua mipaka kwenye eneo la kuwa mwaminifu, kwa sababu ni maandalizi au ni ishara ya kuwa mwaminifu kwenye machache ili Mungu akuamini kwenye makubwa. Okay, kuna habari ya watu wachache hapa, kitabu kile cha the Book of Matthew, Mathayo, Book of Matthew 17, sura ya 17, the Book of Matthew 17 19 to 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Mathayo 17 mstari wa 19 mpaka wa 21. Kuna watu walipewa talanta. Asante mzee. Kuna watu walipewa talanta, mwingine tano, mwingine nne, mwingine tatu, mwingine mbili, mwingine moja. Sawa eh? Mwingine moja. Mwingine moja. Waliopewa tano wakatanua mipaka. Kwa kuwa Mungu amenipa kuomba, naomba niombe vya kutosha. Sawa eh? Waliopewa tano wakatanua mipaka. Kwa kuwa Mungu amenipa kufunga, nijalie neema ya kufunga. Nitajitahidi nifunge. Waliopewa neema, waliopewa kidogo kufundisha ualimu, walifanya kwa uaminifu katika ualimu, wakatanua mipaka. Waliopewa ushemasi kanisani, walifanya kwa uaminifu kanisani, wakafanya kwa uaminifu, wakatanua mipaka. Unanielewa? Waliopewa sijui kuimba kanisani, wakafanya kwa uaminifu, wakatanua mipaka. Kuna huyu mwenzangu na mimi aliyepewa moja, yeye akatulia, hakutaka kutanua mipaka, hakutaka kutanua nini? Mipaka, akawa amekaa nacho. Biblia inasema yule bwana aliyewapa talanta akaja siku hiyo, akamkuta yule mwenye tano kazalisha nyingine tano, mwenye nne kazalisha nne, mwenye tatu kazalisha tatu, mwenye mbili katanua mipaka, mwenye moja sasa akakaa akasema, Bwana oh, najua wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya, sijui na nini na nini. Kwa hiyo ulivyonipa kile kimoja nikaona nisitanue mipaka, nikae nacho hapa ndani kwangu. Nimeona Bwana akamwambia, kama ungejua kwamba mimi nakusanya, kama umejua kwamba mimi nakusanya nisipotawanya, kwa nini usingeweka fedha yangu kwa watoa riba ili nikija nikute imeongezeka? Kwa nini umekaa nayo? Mungu amekupa nini? Mungu amekupa nini, mtu wa Mungu? Mungu amekupa nini? Mungu amekupa nini? Mungu amekupa nini? Jiulize swali. Mungu amekupa nini cha kufanya? Kwa nini usikitanulie mipaka? Kama Mungu amekupa kuomba, kwa nini usitanue mipaka ya maombi? Kama Mungu amekupa kusoma neno, kwa nini usitanue mipaka? Kama Mungu amekupa kufunga, kwa nini usitanue mipaka? Unasubiria mpaka atakapokuja. I say, na ujio wa Mungu kwenye maisha ya mtu sio kutokea hivi. Mungu anaweza akaja kwenye maisha yako kwa picha ya kazi, lakini haukutanua mipaka, atakunyang'anya hata kile kidogo ambacho alikuwa amekupa. Unanielewa? Ujio wa Mungu kwenye maisha yako, atakapokuja atakukuta, je, umejiongezea mipaka? Haya, hauna kazi, upo kanisani, umeongeza mipaka kwenye mambo ya kiroho, umetanua mipaka. Haya, una kazi.
Wa roho, unaomba, unaitolea zaka, unaitolea sadaka, umeitanulia mipaka. Una swali la kuulizwa leo. Je, umetanulia mipaka? Mwenye tano aliongeza tano, mwenye nne aliongeza nne, mwenye tatu aliongeza tatu, mwenye mbili aliongeza mbili, mwenye moja akakaa nayo. Wakasema huyu akamatwe, akapigwe, akapigwe mpaka afe. Pointi ya nne. Sasa kwanza, kabla sijaendelea pointi nyingine, akasema kwa sababu umekuwa mwaminifu kwenye machache. Wale wengine wakaambiwa kwa sababu mmekuwa waaminifu kwenye machache, nitawapa makubwa. Bwana usaidie sana. Nitawapa nini? Nitawapa makubwa. Pointi namba 4, kuna vita nyingine huwezi kukabiliana nazo hadi pale utakapoweza kutanua mipaka ya maisha ya roho. Kuna vita nyingine huwezi kukabiliana nazo hadi pale utakapotanua mipaka ya maisha ya roho. Kuna vita nyingine huwezi kukabiliana nazo hadi pale utakapotanua mipaka ya wapi? Ya rohoni. Sorry, na nimekosa. Okay, ile point inayosema kutanua mipaka ya kiroho ni ishara ya kuwa mwaminifu kwenye machache. Point namba 3 ni kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14. Samahani. Ni kitabu cha Mathayo. Point namba 3 kwa wale wanaoandika. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14. Alafu namba 4 ndio kuna vita nyingine huwezi kukabiliana nazo hadi pale utakapoweza kutanua mipaka. Hicho ni kitabu cha Mathayo sura ya 19, sura ya 17. The book of Matthew chapter 17 20, I mean 19 21. Kuna vita nyingine, naongea na mtu mwingine, sawa jamani? Kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu waliletewa mtu wamwombee, wamtoe pepo, wakakemea, wakapambana, wakafoka, pepo alikutoka. Wakati wamemleta yule mtu kwa Yesu, Yesu akalikemea lile pepo likaondoka. Wale wanafunzi wakamuuliza Yesu, imekuwaje mpaka sisi tumeshindwa kumtoa huyu pepo? Yesu aliwaambia hivi, kuna mambo mengine haiwezekani isipokuwa mmefunga na kuomba. Mmefunga na kufanyaje? Na kuomba. Kuna vita nyingine mpendwa, kama hujatanua mipaka kwenye eneo la maombi huwezi ukashinda. Unanielewa? Kama hujatanua mipaka kwenye maisha yako ya kiroho huwezi ukashinda. Kama hujatanua mipaka kwenye maisha yako ya kiroho huwezi ukashinda. Kuna vita zinakuja. You need to expand, to enlarge your spiritual battles, your spiritual borders, your spiritual borders. Unahitaji kutanua mipaka. You need to expand. You need to enlarge your spiritual borders to fight some battles. Ili kupambana na baadhi ya vita, unahitaji kutanua mipaka ya kiroho. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Namba 5, unapotanua mipaka ya kiroho unaongeza uwezo wa kumiliki kimwili na kiroho. Unapotanua mipaka ya kiroho unaongeza mipaka, unaongeza uwezo wa kumiliki kimwili na kiroho. Unapotanua mipaka ya kiroho unaongeza uwezo wa kumiliki kimwili na kiroho. Kitabu cha Zaburi sura ya 2. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 2:7 hadi 8. Mungu anazungumza na Daudi, anamwambia uniombe nami nitakupa mataifa. Angalia, ufanyaje kanisa? Uniombe. Mungu anamwambia Daudi, tanua mipaka. Ndio tafsiri nyepesi. Tanua nini? Mipaka kwenye eneo la maombi. Sawa? Tanua mipaka kwenye kuomba. Nitakumilikisha mataifa. Nitakupa mataifa. Nitakupa watu. Nitakuinulia msaada kutoka huku na huko. Nitakuinulia watu watakaosimama na wewe taabuni. Nitakupa watu watakaosimama na wewe nyakati ngumu. Tanua mipaka, niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia kwa miliki yako. Uniombe, tanua mipaka kwenye eneo la kuomba. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 2. Yoshua 1:2. The book of Joshua chapter 1 verse 2. The book of Joshua chapter 1. Mungu, kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 2. Mungu anamwambia Yoshua, kila utakapoweka nyayo za nini? Za miguu yako, hapo nimekupa kufanyaje kanisa? Kumiliki. Sasa Mungu alikuwa anazungumza na Yoshua katika hali ya damu na nyama kabisa. Sawa? Lakini Mungu akaja duniani kwa namna ya mwili, akauvaa mwili, akaishi ndani yetu Kama Roho, si ndio? Tunatembea naye kama Roho Mtakatifu. Yupo ndani yetu Roho Mtakatifu, tunatembea naye, tunatembea na Mungu. Kwa hiyo utanuzi wetu sisi kwenye maisha ya damu na nyama unaanzia rohoni. Kutanua au kuvuka mipaka kwetu sisi kunaanzia rohoni. Utakapojiona uko mahali fulani, ukiwa na imani na nguvu ya kuomba, utafika pale mahali. Ndio maana ajenda ya Yesu na wanafunzi wake anawaambia mambo, mmekosa mambo mawili kwenye hiyo Luka 17. Mmekosa imani, lakini pia mmekosa maombi na kufunga. Bwana tusaidie sana. Mmekosa mipaka ya imani na mmekosa mipaka ya maombi na kufanyaje? Na kufunga. Ni midogo. Ndio maana anasema Yesu akamwambia wanafunzi wake, mngekuwa na imani kama punje ya haradali, si ndio?